Mahali ambako walikuwa nafikiri Mungu anakaa, kuelekea mahali ambapo uwepo wa Mungu upo. Okay? Wakiwa njiani wanaendelea kuimba nyimbo hizo, zinaonyesha matarajio ambayo yamejaa katika mioyo yao ya kuona kwamba kuna kitu maalum ambacho kinaenda kufanyika kwenye hilo kusanyiko ambalo linaenda kuwepo. Kwa hiyo wanasema kusanyiko hilo ni kama mafuta mazuri kichwani yashukao ndevuni. Nikamwambia mafuta yalikuwa yanatumika kuwatakasa makuhani, kuwafanya kuwa wakfu. Kwa maana yake kama vile ambavyo kuhani anafanywa kuwa wakfu, anafanywa kuwa maalum kwa kupakwa mafuta, ndivyo ambavyo analiona kusanyiko la Bwana ni maalum, ni wakfu, kusanyiko makini ambalo utendaji wa Mungu ni dhahiri, utendaji wa Mungu ni wa wazi kabisa. Ni mahali ambako kuna baraka za kikuhani kama umande wa Imoni. Umande wa Imoni, umande ulikuwa ni ingredient muhimu sana kwa ajili ya urutubishaji wa mazao. Okay? Kwa maana yake kuna jambo ambalo Bwana analifanya ndani yetu. Kuna baraka za Bwana ambazo zinakuwa dhahiri pale ambapo tunakuwa tumekusanyika all together. Bwana asifiwe. Hai. Haleluya. Kwa maana yake kila wakati tunapokusanyika tunaliona kusanyiko letu ni kusanyiko makini, kusanyiko takatifu ambalo limetofautishwa na makusanyiko mengine. Kuna aina nyingi ya makusanyiko eh? Okay? Na kila kusanyiko linakuwa na lengo maalum. Kuna kusanyiko la kisiasa, jambo kubwa ambalo linakuwepo hapo ni ajenda za kisiasa. Kuna kusanyiko la kibiashara, ajenda kubwa inakuwa ni biashara. Kuna kusanyiko la kielimu, ajenda kubwa inakuwa ni kuhusu taaluma. Lakini ni kusanyiko la watu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Ukizungumza neno kanisa, natokana na neno la Kiyunani eklesia, ambao fasiri yake nyepesi ni kusanyiko, mkutano. Okay? Kwa maana yake mara nyingi kanisa ambalo ni mkutano wa watu wa Mungu, unapokuwepo upo mahali, maana yake kuna ajenda ya kiungu inafanyika eneo hilo. Jana nikawa nimezungumza jambo muhimu sana ambalo si vibaya kama nikirudia tena kulizungumza kwamba Abraham alivyokuwa ametokewa na Mungu katika eneo la ibada. Zingatia eneo la ibada katika miaroni ya Mamre. Tulisoma chapter za nyuma kwamba ni mahali ambapo Abraham alimjengea Bwana madhabahu, alikuwa analitia jina la Bwana pale. Wakiwa katika eneo la ibada, Bwana akamtokea. Bwana alivyomtokea Abraham akasema, Bwana usinipite. Then tukaona Mungu anampa Abraham ahadi ya kupata mtoto, lakini hakuishia hapo. Baadaye Mungu anamshirikisha Abraham mpango wake alionao dhidi ya mataifa. Okay? Namna ambavyo Mungu anataka kuweka funzo kizazi hadi kizazi ya kwamba kila ubaya na uasi utaadhibiwa kwa njia ya kuhukumu Sodoma na Gomora. Bwana alimshirikisha Abraham. Lakini si hivyo tu, tunavyosoma vitabu vya manabii tunaona Bwana anatangaza hukumu zake na wokovu wake juu ya mataifa kupitia vinywa vya manabii. So ni mahali ambapo tumekuja kuyapokea mahitaji yetu na mahitaji yetu yanafikiwa kwa nguvu za kiungu. Lakini pamoja kwamba mahitaji yetu yanafikiwa kwa nguvu za kiungu, tunakuwa na nafasi ya kujadili ajenda za mbinguni. Haleluya! Ni wakati ambao tunaona in Old Testament mara kadhaa kuna scenario chache ambazo zinatukia. Kwa mfano, nisome kwa haraka ili zikupe taswira na picha ya kile ambacho Bwana amekusudia kukifanya. Okay. Let us go kwenye kitabu cha Mwanzo tena sura 18. Kitabu cha Mwanzo sura ya 18. Tuanze ule mstari wetu wa kwanza. Mwanzo 18 mstari wa kwanza. Maandiko anasema Bwana akamtokea Abraham karibu na miaroni ya Mamre. Sema miaroni ya Mamre. Miaroni ya Mamre. Then tukasema miaroni ya Mamre ni mahali ambapo Abraham alikuwa amemjengea Bwana madhabahu. Ni mahali ambapo Abraham alikuwa anafanya ibada kwa Bwana. Okay. Tumeona hilo sura kwa wazi hapa nyuma kidogo, tukienda kwenye sura ya 13, turudi tu kidogo hapo, sura ya 13. Sura ya 13 ule mstari wa 17, wakati Abraham ametengana na Lutu, okay? Anasema mstari wa 17 anasema, ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo. Basi Abraham akajiongeza hema yake, Akaja akakaa kwenye mialoni ya Mamre, sema mialoni ya Mamre. Then maandiko anasema nayo ni miti iliyoko Hebron, sio mti, miti iliyoko Hebron. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akamjengea Bwana madhabahu huko. Kwa maana yake ilikuwa ni eneo la ibada, okay? Eneo ambalo Abraham alikuwa anamfanyia Mungu ibada, okay? Kama kuhani, okay? Lakini sivyo tu, also tuliangalia sura 12 kitabu cha Mwanzo, rudi hapo tena 12, sura 12 mstari wa 6, maandiko anasema Abraham akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni mwa More, na Wakanani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Na huko akamjengea madhabahu Bwana aliyetokea. So manake tuligundua in Old Testament Bwana alikuwa anatokea kwa vipindi vipindi, okay? Alikuwa anatokea kila wakati kwa vipindi vipindi, na katika kutokea kwake anavyotokea anakuwa na jambo maalum ambalo analifanya, na tukizingatia Bwana alikuwa atokee kila mahali, alikuwa anachagua maeneo fulani fulani ambayo anajidhihirisha, na tukasema miaroni ya Mamre alikuwa eneo tu, badala yake ilikuwa ni eneo la kiibada, okay? Ambayo tungetumia lugha nyepesi wakati huu tungesema palikuwa ni kanisani patakatifu pa Bwana, okay? Ambapo ukirudi kwenye theolojia ya kitabu cha Mwanzo sura ya 3 utagundua panafanana na garden ya Eden, panafanana na bustani ya Eden, okay? Bustani ya Eden ambapo also kilichokuwa ni cha pekee katika bustani ya Eden ni uwepo wa Mungu mahali pale. Haleluya! Na Adam akawa amewekwa na Mungu apate kuilima na kuitunza. Neno kulitunza pale ni neno Musa amelitumia kwenye kitabu cha Kumbukumbu ya Torati, amelitumia kwenye kitabu cha Walawi kuelezea kutunza maskani au kutunza hema. Maana yake neno kutunza pale linadokeza majukumu ya kikuhani. Ni kama kusema Adam kama kuhani wa Bwana anahudumu mahali patakatifu pa Bwana ambako panaitwa bustani ya Eden. Abraham kama kuhani wa Bwana anahudumu mahali patakatifu pa Bwana ambapo panaitwa miaroni ya Mamre. Okay, kwa maana yake ilikuwa ni eneo maalum. Are we together? Kwa nafasi nyepesi ni kwamba Abraham, ina maana kwamba Mungu hakuweza kujidhihirisha Abraham anapokuwa chumbani kwake. No, no, no. Kwa Mungu hakuwa anashindwa kujidhihirisha, lakini alichagua awepo kama omnipresent chumbani kwa Abraham, lakini awepo kwa namna pekee special, awe na special presence, special manifestation katika eneo ambalo amelichagua kujidhihirisha. Hiyo ndio theolojia ya Old Testament. Okay. Kwa maana yake tunamwona Abraham yupo kwenye eneo ambalo Mungu amepachagua ili aweze kulidhihirisha jina lake kwa mataifa kwa njia ya Abraham. Are we together? Then tuangalie baada ya hapo tunaona Mungu anakaa na Abraham. Abraham anaonyesha uhitaji na kiu ya ndani alionayo. Mstari wa 3 anasema akasema, Bwana wangu, 18 mstari wa 3, 18 mstari wa 3 kitabu cha Mwanzo, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa, mimi mtumwa wako. Are we together? Tukasema this kind of prayer kwa Abraham ilikuwa ni maombi ambayo yanaonyesha njaa na kiu ya ndani alionayo kwa habari ya utendaji wa kiungu kwenye maisha yake na utendaji wa kiungu kwenye mataifa. Mungu ajulikane, Mungu atambulikane. Na tukasema hii si mara ya kwanza Mungu anamtokea Abraham. Tumeona mara kadhaa hapo nyuma Mungu amemtokea Abraham. Kwa maana yake kwa namna hii Abraham kuongea, maana yake Abraham hakuzoelea uwepo wa Mungu, okay? Hakufanyia mzao uwepo wa Mungu. Kila wakati Mungu akionekana alikuwa ana take advantage. Na bila shaka Abraham alikuwa amepata the lesson ya namna ya kuupa heshima uwepo wa Mungu, kwa sababu kusoma sura 17 mstari wa kwanza anasema Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99 Bwana akamtokea Abraham. Wakati huo tukisoma sura 16 mstari wa 16 anasema naye Abraham alikuwa mtu wa miaka 86 hapo aje alipomzalia Abraham Ishmael. Tumeona kuna kipindi cha miaka 13 inapita, Bwana hajazungumza, hajamtokea Abraham. Na ni rahisi kujua sababu, kwa sababu ukisoma sura 14, 15 Mungu anampa Abraham ahadi ya kwamba atampa uzao. Okay? Abraham sura 16 anaonekana kuto kuliamini neno la Bwana, anakosa kuliamini neno la Bwana na kutaka kumsaidia Bwana. Okay, huyu ambaye sura 15 amehesabiwa haki kwa imani katika kile ambacho Mungu amekizungumza. Sura 16 anaitafuta haki inayopatikana kwa njia ya matendo ya sheria. Ndio maana ana upatikanaji wa Ishmael ilikuwa ni kazi ya Abraham, upatikanaji wa Isaka ilikuwa ni neema tupu ya Mungu. Okay, kwa maana ukisoma sura 16 kuta Abraham ameamua kumsaidia kufanya Mungu kitu ambacho anafikiri Mungu ameshindwa kukifanya kwa kumtaka Ishmaeli mahali pa Isaka. Kwa maana yake kutokana na kutokutii huko, Abraham anachelewa miaka 13, anashindwa kusikia sauti ya Mungu. Kwa maana yake sura 18 mstari wa 3 anasema Bwana usinipite sahihi, anarealize, anajua the consequences, nini kinachotokea pale ambapo unashindwa kuthamini na kupa heshima uwepo wa Mungu. Okay, ni kweli kabisa Mungu alikuwa anamtokea Abraham mara kwa mara. Ukianza chapter sura 12, sura 13, sura 14, sura 15, karibia kila chapter Mungu anajidhihirisha kwa namna pekee kwa Abraham, lakini miaka 13 because of disobedience, kutokutii kwa Abraham, anakosa kuisikia sauti ya Mungu. Mungu anavyojidhihirisha sura 17 na kufanya renewal of the covenant. Sura 14 also anakuja kwa ajili ya kuitimiza ahadi ambayo Mungu ameisema kwa Abraham, ahadi ya kumleta Isaka. Are we together? Okay, yote tutaangalia tunavyoendelea kwenye somo la Kristolojia, tutaona vyote hivyo vipengele. Lakini jambo muhimu ambalo nataka ulione ni kwamba Abraham hakuishia tu kupewa nini ambacho ilikuwa ni tamanio la moyo wake, lakini Bwana anakuwa na nafasi ya kumshirikisha kile ambacho anakusudia kukifanya. Ukienda mstari wa 16, huo ni maandiko yanasema hivi: kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekeza nyuso zao Sodoma. Abrahamu akaenda pamoja nao awasindikize. Bwana akanena, je, nimfiche Abrahamu jambo nilifanyalo? Nimfiche Abrahamu jambo nilifanyalo? Ikiwa Abrahamu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watajibarikia. Haleluya! Ndio sisi. Bwana asifiwe sana. Sisi ndio uzao wa Abraham. Haleluya! Lakini also katika uzao wa Abraham ambaye ni Kristo Bwana tumejibarikia. Haleluya! Mstari wa 19 anasema, kwa maana nimemjua ya kuwa atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye amtimizie Abrahamu ahadi yake, au amtimizie Abrahamu agano lake. Yaani mstari wa 20 anasema, Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanayoyatenda ni kiasi cha kile cha kilio kinachonijia, na kama sivyo nitajua. Mstari wa 22, basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma, lakini Abraham alikuwa akali akisimama mbele za Bwana, akisimama mbele za Bwana. It means ya kwamba wakati Bwana amemshirikisha Abraham nini ambacho aenda kufanya dhidi ya Sodoma na Gomora. Yaani Abraham anasimama, anakuwa kama mwombezi, okay? Anaomba kwa ajili ya Sodoma na Gomora. Maanake Abraham alifahamu namna gani ambavyo anaruhusu utendaji wa kiungu duniani ni through prayer. Okay. So unaona Abraham anafanya intercession prayer, anafanya maombezi kwa ajili ya Sodoma na Gomora. All together. Kwa ni kama kusema kwamba Mungu katika eneo maalum ambalo we know ya kwamba ni miaroni ya Mamre. Kutokea hapo Bwana anambariki Abraham kuwa na uzao, okay? Lakini also Bwana anamshirikisha Abraham shauri alilonalo moyoni mwake, nini ambacho anakifanya katikati ya mataifa. Kwamba kukomboa watu, kwa maana zamani kwamba tumia fursa. Tafsiri nyepesi kwamba tumia kila fursa ambayo inaonekana kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Kwa maana yake hatutakuwa wajinga kwenye kusanyiko la Mungu, hatutakuwa watu ambao ni kama vile hatujafundishwa mambo ya roho. No, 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 no. Tunakusanyika kama watu ambao tunayo elimu ya Mungu, ambayo elimu ya Mungu inatupa namna bora ya kumwabudu Baba katika kweli yote. Haleluya. Okay, tuangalie na mfano mwingine. Tuangalie mfano mwingine. Let us look, tumwangalie Isaya.
No, tumwangalie Yoshua kidogo, tumwangalie Joshua. Kila scenario ambayo Mungu anafumbua macho yetu kuitazama ni scenario ambayo ndani yake ina maelezo mapana mapana mapana, lakini tunaangalia kwa namna ambavyo inaweza ikaziamsha nia zetu kuweza kuona kile ambacho ni kwa sababu hiyo tumekusanyika, ni kwa sababu hiyo tunaomba. Okay, twende Yoshua sura ya 6. Ni scenario ambayo inafanana sana na hicho ambacho tumekisoma kitabu cha Kutoka sura ya 3. Yoshua sura ya actually ya 5 inaendelea mpaka sura ya 6. Somo ule mstari wa 13. Yoshua sura ya 5 mstari wa 13. Maandiko yanasema hivi: ikawapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, je, wewe upande wetu ama upande wa adui zetu? Akasema, la, lakini nimekuja sasa ni amri wa jeshi la Bwana. Yoshua akaporomoka kiusouso hata nchi, naye akasujudu, akamuuliza, Bwana wangu aniambia nini mtumishi wake? Huyo amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu. Yoshua akafanya hivyo. 6 mstari wa kwanza anasema, basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli, hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. So maana yake tunamwona amiri mkuu wa jeshi la Bwana, okay, ambayo inategemeana na tafsiri ambayo unaitumia kumfasiri huyo amiri wa jeshi, lakini kuna some characters ambazo zimeonekana hapo ambazo sio obvious kwa tafsiri ku give interpretation ya malaika. Kwa nini? Kwa sababu ni amiri wa jeshi la Bwana ambaye anakubali kuabudiwa. Na tunachoona katika kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume, lakini also kitabu cha Ufunuo, malaika walikuwa na refuse to be worshipped, walikuwa wanakataa kuabudiwa. Kwa maana yake hatuwezi kusema huyu ni malaika. Lugha nyepesi na ya wazi tunaweza kusema kwamba ni udhihirisho wa Mungu kwa namna inaonekana, ni theophany of God. Ya kwako wanatheolojia ambao wameenda too far kuzungumza kama ni Christophany, udhihirisho wa Kristo katika Old Testament. Lakini for this moment let us understand kama theophany, udhihirisho wa Mungu kwa namna inayoonekana. Sasa tuwe na picha hii, watu wa Mungu, ya kwamba ni wakati Yoshua ambapo amepokea jukumu kutoka kwa Mungu, nafasi ya uongozi ambao Mungu alikuwa amempa Musa, wakati huu Mungu amempa Yoshua. Anaikabili Yeriko, mji ambao ulikuwa ni ngome ya wakati huo, ngome. Si rahisi kuiteka Yeriko. Akiwa katika mawazo mengi namna ambavyo anaweza akaichukua Yeriko kwa ajili ya Bwana. Maandiko yako wazi ya kwamba Bwana akajidhihirisha kwa namna inayoonekana, akamtokea Yoshua. Na jambo gani ambalo Mungu analifanya? Anampa mikakati namna gani ambavyo ataiweza kuiteka Yeriko. Lakini usisahau ya kwamba Bwana alijitokeza katika eneo maalum, na wakati fulani ni eneo ambalo si rahisi kulifikiria, lakini katika ile eneo maalum Bwana alipojidhihirisha kwa Yoshua, ile namna ile ile ambayo aliongea na Musa ndiyo namna ile ile anaongea na Yoshua, ya kwamba vua viatu vyako miguuni pako, mahali hapa ni patakatifu, kwa sababu ya uwepo wake katika lile eneo. Na baadaye anamshirikisha namna gani ambavyo ataiteka Yeriko kwa ajili ya Bwana. Watu wa Mungu, hili ni kusanyiko la watu wenye njaa. Hili ni kusanyiko la watu ambao wanafahamu ya kwamba kuna baadhi ya maeneo ambao wanayatamani kuyachukua kwa ajili ya Kristo, lakini hawajui namna ya kufanya. Ni kusanyiko la watu ambao wana maono makubwa kwenye mioyo yao, lakini wakijitazama hawajioni kama wanafiti katika picha ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yao. Upo kwenye kusanyiko sahihi. Haleluya! Maanake tunatarajia kwamba kama Bwana aliweza kufanya hivyo kwa Yoshua, kumwambia namna ambavyo Yeriko anaweza akaichukua kwa ajili ya Bwana, Yeriko inaashiria mataifa. Maana it means anaweza akafanya zaidi na zaidi kwa kanisa, kujua namna ambavyo tunaweza tuka take over, vyuo vyetu vikaja kwa Kristo, mitaa yetu ikaja kwa Kristo, vijiji vyetu, miji yetu, nchi zetu ikaja kwa Kristo. Kwa maanake si mahali pa kawaida, ni mahali ambapo at the moment kusanyiko limeisha, unaona uhitaji usiokuwa na kikomo ya kwamba mwalimu, ninaona kabisa katika moyo wangu Bwana ananipa jukumu maalum Kampala, Bwana ananipa jukumu maalum Mloganzila, ya kwamba from that moment kunakuwa na turning point of your life, ya kwamba hutaishi maisha kama ya mtu wa kawaida, kwa sababu Bwana amekuamini jambo kubwa ambalo unatakiwa kulitekeleza. Haleluya! Kwa maana yake maisha yako yanakuwa marked na purpose. Haleluya! Kwa maana yake hutakuwa mtu ambaye unaishi kiolela, wala hutakuwa na tafsiri ya maisha kwamba ni ubatili, ubatili, ubatili mtupu. Badala yake unakuwa ni mtu ambaye umelielewa shauri la Mungu na ukalifanya shauri la Mungu kuwa shauri lako. Umelielewa kusudi la Mungu na ukalihesabu kusudi la Mungu kuwa kusudi lako. Umeelewa mapenzi ya Mungu na ukayaona mapenzi ya Mungu kuwa ndio kitu ambacho unakipursue in your life. Ugonjwa mbaya ni kuishi maisha yasiyokuwa na kusudi. Ukweli ni kwamba hakuna hasara kubwa duniani kama kuishi nje ya kusudi la Mungu. Maana tumekusanyika namna hii, maanake kusudi la Mungu linakuwa sharpen, linanolewa katika nia zetu na mioyo yetu. Baada hapo tunaona ya kwamba sisi na Bwana tunayafikia mataifa. Haleluya! Sisi na Bwana tunayabariki mataifa, tunafanya marejesho ya kile ambacho hakikuwapo. Kwa maana injili ya Kristo katika Agano Jipya, Agano Jipya ni kwamba tumeingia mkataba na Mungu. Hiyo ndio tafsiri ya Agano Jipya, kwamba tumeingia mkataba wa Mungu kwamba kwa pamoja tunayabariki mataifa. Haleluya! So manake katika Kristo tumechukua positions of sonship, tumechukua nafasi za kuwa wana. Okay? Na si tu wana, ni wana ambao tumepokea, okay, niseme matured sons, watu ambao tunastahili kupokea urithi wa Mungu. Tusome kitabu cha Ibrania cha Galatia, anatueleza kwamba katika Kristo tumekuwa wakomavu, watu ambao tunaweza tukashirikishwa mpango wa Mungu. Haleluya, haleluya. Anazungumza kipindi katika sheria tulikuwa ni wachanga, okay? Kwa maana yake kipindi cha sheria anazungumza kwamba hatua yetu ya ukuaji kuwa ni watoto wadogo ambao tuliwekwa chini ya watunzaji ambao ni sheria, lakini baada ya imani kuja ambaye ni Kristo Yesu, tuka become matured, ya kwamba si watu ambao tena tunatakiwa kukaa chini ya sheria, chini ya watunzaji na waangalizi, badala yake tunaweza tukawa responsible na urithi wa Mungu. Haleluya. Kwa maana yake siongei na watu wachanga, badala yake naongea na watu ambao ni warithi wa Mungu. Maanake ni watu ambao Mungu anaweza akaja akakuuliza Bright ya kwamba nini tufanye Mloganzila. Anajua kabisa umebe matured, unaweza kuelewa nia na mawazo ya Mungu, nini ambacho Mungu anataka kufanya, ya kwamba Mungu ana ujasiri wa kuja mahali na kujua kwamba kwa sababu Bright yupo hakuna kitu ambacho kinaharibika hapo. All together. All together. Unasikia ninachokisema? Okay. So manake tujitahidi kwa namna ambayo tunayo tukawa nayo kujiweka katika adabu na nidhamu katika kusanyiko la watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Okay, tuangalie scenario nyingine. Tuangalie kitabu cha Isaya sura ya 6. Yeriko ni kwa ajili ya Kristo. Haleluya. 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 Andiko yako wazi ya kwamba silaha zetu si za mwili, lakini zina nguvu katika Bwana hata kuangusha ngome. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Anasema tukiteka nyara kila fikra tuweze kumtii Kristo. Kwa maana yake tunajua namna ya kupiga vita. Haleluya. Ya kwamba kina Yoshua labda alipiga vita kwa namna ya kimwili, si ndivyo? Lakini ukiangalia ile vita ilikuwa kwa namna ya kimwili. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanategemea supernatural part of it. Kwa maana yake tunaona wanaenda katika ulingo wa vita, lakini actually walikuwa wanaenda pamoja na Bwana katika ulingo wa vita. Ukisoma maandiko utaona Israeli ilikuwa ni kama vikosi vya kijeshi ambavyo vinabii kumatch kimakabila kabila. Okay? Ndio maana Bwana ametambulisha kwamba ni Bwana wa majeshi. Wakati fulani anamaanisha ni Bwana wa majeshi ya Israeli, ye kama amri jeshi mkuu. Ndio Ndio maana ile vita inaitwa vita ya Bwana au vita takatifu.